Jiji la Dar es Salaam limeonekana kupokea wageni wakubwa wakiwemo marais pamoja na mawaziri na viongozi mbalimbali kutokea nchi mbalimbali barani Afrika wamefika jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuhudhuria mkutano mkubwa tu au tukio kubwa ambalo ni linalenga kujadili maendeleo ya changamoto zinazoikumba sekta ya nishati katika bara la Afrika. Hata hivyo, kilichoshika mijadala ya wengi sio tu ujio wa viongozi wakubwa, bali ni ujio wa Rais Ibrahim Traore wa Burkina Faso ambaye pia alitazamiwa kushiriki tukio hilo au mkutano huo. Lakini Rais Ibrahim Traore, kiongozi kijana anayewavutia wengi, ni kijana mwenye umri wa miaka 36 ambaye aliingia madarakani mwaka 2022 kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi. Umaarufu wake mkubwa unatokana na maamuzi yake thabiti na sera zake zinazolenga kuboresha maisha ya wananchi wake. Hapa yapo baadhi ya mambo ambayo yamemfanya Ibrahim Traore aweze kuwa maarufu au kiongozi maarufu barani Afrika na pengine ulimwenguni kote kutokana na matendo yake. Moja ni kubadilisha lugha rasmi. Ibrahim Traore amefuta Kifaransa kuwa lugha rasmi ya Burkina Faso na kuweka lugha asili kama lugha rasmi ya taifa hilo. Lakini kitu cha pili ni kukataa ndoa za jinsia moja. Traore amefuta sheria zinazoruhusu ndoa za jinsia moja nchini kwake. Lakini kitu kingine ni kuzuia unyonyaji wa rasilimali, ambapo amezuia kampuni za kigeni kuchimba madini bila udhibiti na ameimarisha doria dhidi ya magendo, hatua inayoboresha zaidi uchumi wa nchi yake. Lakini kitu kingine ni usawa wa mishahara. Ibrahim Traore ameongeza mishahara kwa watumishi wa chini na kupunguza kwa watumishi wa juu. Lakini pia ameweza kuondoa majeshi ya kigeni. Inaripotiwa kuwa Ibrahim Traore amefukuza majeshi ya Ufaransa na kufunga kambi zao kabisa nchini kwake, akisema kuwa kitendo hicho ni kitendo cha ukoloni mamboleo, kwa hiyo amewafukuza kabisa nchini kwake. Lakini kitu kingine ni kupinga mabaki ya ukoloni. Amekataza majaji kuvaa mawigi ya kikoloni na kufanya juhudi za kuondoa mabaki ya tamaduni za kikoloni. Lakini pia kitu kingine ni kujitoa kwenye majukwaa ya kikoloni, ambapo amejiondoa ECOWAS akidai kuwa chombo hicho kinafuata maelekezo ya wakoloni. Kwa muda mfupi tu madarakani, Traore ameonyesha msimamo wa uthabiti na mabadiliko makubwa, na huu ndio msingi wa umaarufu wake unaovutia wengi barani Afrika. Ujio wake kwenye mkutano mkuu au kwenye mkutano huu lilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa linatazamiwa na watu wengi sana. Watu wengi walikuwa wanatamani kumuona Traore Tanzania, kwa sababu kila ambapo anafika amekuwa akizua mijadala mbalimbali kulingana na namna ambavyo anakuwa anatokea, pengine mambo yake ya ulinzi, muda mwingine akionekana kuwa na silaha, lakini akionekana kuwa ni mtu thabiti kweli kweli ambaye amekuwa akiwa na misimamo yake thabiti kwenye uongozi wake.